Sasa ndugu yangu, mbona mimi nakuita alafu wewe unakimbia na hutaki hata kunieleza ni kitu gani ambacho mmezungumza pale na Wanda?
Naomba uniambie baba. Si ndio yeye yule?
Yaani sina hakika, lakini kwa jinsi nilivyomuona ni Wanda. Ila ananichanganya, sijui kumuona kabisa katika yale mavazi. Wanda wa kijijini sio Wanda yule ambaye nimemuona pale.
Sasa kwa jinsi ulivyomuona vipi baba, wewe mtu umeishi naye unamjua vizuri A to Z, unaniambiaje kwa unavyomuona? Sasa kinachonichanganya zaidi akanivurunga ubongo wangu ukakata pa mawasiliano. Alikuulizia wewe kwa jina lako mzee mwenzangu. Kakutaja kabisa mzee mwenzangu.
Yaani Wanda ameuliza kwa jina langu?
Eh.
Ngoja. Ameniulizia kutokana na mazungumzo mlikuwa mnazungumza au ameniulizia baada ya kuniona ile sehemu nilikuwa nimejificha?
Mimi nilipofika pale mwanangu nikajilambita, nikaongea naye, nikamuuliza maswali. Alichoniambia sasa ndo akanikata mudi kabisa, akaniambiaje? Kwa hiyo alokutuma ni Kakoso. Ah, moyo ukafanya pa, ganzi zikapanda.
Yaani kiukweli hata nazidi kuchanganyikiwa, sijui nifanye nini. Yaani nashindwa kuamini kwamba nimwamini mganga au niamini kipi yani. Lakini Wanda nimemzika kwa mikono yangu mimi.
Msubiri kwanza. Mganga wa pili amekwambiaje?
Kiukweli mimi nimechanganyikiwa. Hebu tuachane kwanza na hili sema.
Oya baba, tunaachana vipi yani? Yaani tuachane vipi na hili? Tuachane vipi? Hivi unalichukulia poa hili swala? Wewe unalichukulia poa? Yaani mtu umemzika. Umemzika kabisa na amefariki dunia kabisa, katika hii dunia amefariki na umemzika. Sasa unasema tuachane vipi? Kakoso usinichanganye. Naomba tu niambie ukweli. Mganga wa pili amekwambiaje baba? Niambie ukweli tu baba.
Sasa hapo ni kitu gani ambacho kielewi? Hebu naomba kwanza tutulize vichwa, alafu tuachane na hili jambo kwanza. Maana mimi linanichanganya.
Kakoso, kuna kitu unanificha. Yaani kuna kitu unanificha kabisa. Yule mganga pili kuna kitu kakwambia, kwa sababu kama hayo maneno kwamba Wanda hajafa, yule mganga wa kwanza pia alitueleza. Ila wa pili kuna kitu alikwambia Kakoso, umenificha kabisa, umenificha. Naomba uniambie. Yule mganga wa pili alikwambiaje Kakoso?
Mimi sidhani kama unaweza kunielewa. Ila mimi hapa nilikuwa na wazo.
Ehe, una wazo gani?
Kwa nini tusiende kwa mganga alafu tumueleze hichi ambacho tumeweza kukiona? Yaani tumwambie kwamba Wanda tumemwona, alafu tujue tunafanya nini. Yeye ndo aweze kujua kwamba anatusaidia nini.
Hilo kama wazo, hilo nakubaliana na wewe. Hilo wazo kweli.
Kakoso tayari anajua niko hapa. Nilikutegemea kwa namna ambayo sikutakiwa kabisa kufanya hivyo Kakoso. Na sasa itanigharimu mimi pamoja na wewe.
Rafiki yangu, kiukweli nimeshindwa kukaza. Naomba ujiandae tutoke. Yaani leo sijisikii kabisa kukaa nyumbani.
Twende wapi?
Nitakwambia tukiwa njiani, kwa sababu wewe ni mgeni. Hata nikikutajia huwezi kujua. Cha msingi wewe nijiandae, nguo nimekuwekea pale kabatini. Mimi utanikuta sebuleni. Jitahidi mapema tuende na muda.
Sawa.
Umesema umemwona Wanda?
Ndio. Lakini sijamuona peke yangu. Nimemuona na ndugu yangu hapa.
Wewe pia uko hatarini kwa makosa uliyofanya.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere ye.
Amefanya makosa gani?
Nadhani hilo jambo la kuongea nyinyi wenyewe wawili, kana rafiki yako atakwambia.
Sawa. Mimi na ndugu yangu tutazungumza. Vipi sasa mkuu, unatusaidiaje kwenye hili?
Tatizo ni kwamba sio kama siwezi kuwasaidia. Maamuzi anayo Kakoso.
Kivipi?
Hata hilo inatakiwa mzungumze wenyewe. Muulize Kakoso, atakwambia nilichomwambia alivyokuja hapa awali. Kama yuko tayari, tunaweza tukaendelea.
Sawa. Basi tunaomba utupe muda mimi na ndugu yangu ili tuweze kutafakari, ili tutakaporudi hapa tuwe na majibu sahihi.
Bila shaka. Jisikieni mko nyumbani. Mkiwa tayari mtaniita.
Sengo, niambie ukweli. Ni kitu gani ambacho umefanya?
Kakoso, kiukweli mimi ndo niliongea na Mwasi na kumpanga kuhusu wewe. Nilimwambia kuibia milioni 3 tu.
Yaani wewe ndio ulimwambia Mwasi anibie pesa zangu?
Mimi sikujua kama ulikuwa na pesa nyingi zaidi ya ulioniambia. Nilijua na milioni 3 tu. Na milioni 3 kiukweli tusingeweza kufungua biashara yoyote ile Kakoso. Lakini laiti ningejua kama una milioni 30, ningekushauri vizuri, tungefungua biashara nzuri ambayo mpaka sasa hivi tusingekuwa na shida. Lakini wewe ulinidanganya una milioni 3 Kakoso. Na milioni 3 hatuwezi kufanya chochote kile.
Sikutegemea kusikia hilo kutoka kwako Sengo.
Ni kweli nimekukosea. Na imeshatokea hivyo. Sasa tunafanyaje? Tukikaa hapa kulaumiana, zile siku 3 ambazo mganga amesema zimebaki zitaisha. Na wote wawili tutauawa.
Nahitaji kuanza kuongea na Wanda.
Sasa unaanzaje kwenda kuongea na Wanda? Kiumbe ambaye umejua kabisa huyu sio binadamu. Anaweza kukuua unajua.
Hata kama. Kumbuka Wanda alikuwa ni mpenzi wangu. Na nimemsaliti kwa masharti yote ambayo aliyonipa. Kibinadamu nahitaji kuongea naye.
Kakoso, mimi sikushauri kwenye hilo. Unaweza ukaenda kuzungumza naye akaanza na wewe. Na ukifa wewe tu, wote tuliobakia huku nyuma hatuwezi kutoboa ndugu yangu. Hatuwezi kutoboa kabisa yani.
Lazima niende nikaonane naye. Na kama ataniua basi, kwa sababu kichwa changu na akili yangu haviko sawa kabisa.
Wandera. Wewe Wandera wewe. Njoo bwana twende. Yaani mambo ya kizee jamani. Yaani tujiandae tu masaa yote. Tuwai bwana. Wow. Hakika wewe ni mwanamke mzuri. Sikujua kama nguo yangu itakuenea. Kumbe tunavaliana.
Wandela, kama atakuwa ni Sengo, leo naenda kukabiliana naye. Maana naona atanizoea sasa. Kila akija namkimbia. Lazima nikazungumze naye tumalizane. Asitake kunizoea. Nakuja.
Mwasi. Mwasi. Mwasi, fungua mlango.
Wandela, tafadhali usifungue. Nakuomba rafiki yangu, usifungue.
Usijali. Ngoja mimi nikaongee naye. Nitajua namna gani ya kumuondoa.
Rafiki yako ameenda wapi?
Ameenda kuzungumza na Wanda.
Amefanya jambo zuri.
Kwa nini jambo zuri? Ilhali mmesema Wanda sio binadamu.
Usiwe na shaka. Hatauawa. Wanda kwa sasa ana nguvu zake. Zinamjia taratibu, ila hawezi kumuua mtu kwa sasa. Ila ikifika siku 7, na maanisha kesho kutwa, bila kutoa maamuzi, mtakuwa mmechelewa na hakuna mganga duniani ataweza kuwasaidia.
Asiyekufa mama huyo, haya we asokufa baba huyo.
Mimi kama mimi nikitaka kujitoa kwenye hili nafanyaje?
Haiwezekani. Labda kama una uwezo wa kurudisha muda nyuma.
Lakini mimi mwenyewe zile pesa nimezulumiwa, sijatumia hata kidogo.
Sio kweli. Unahusika pakubwa. Inawezekana bila wewe mwenzio asingefanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Haya we asokufa baba huyo, mke aso.
Pashambe, naomba unisaidie tafadhali. Nisaidie kutoka kwenye hili. Mimi nitakulipa pesa yoyote. Pesa yoyote unayotaka. Mimi nitakupa Pashambe. Nakuomba.
Maamuzi anayo Kakoso. Kama atakuwa yuko tayari kumweka Wanda kwenye chupa, basi nitawasaidia.
Ashara. Najuta. Kwa nini hata Kakoso amefikia kwangu? Nisingekuwa kwenye majanga namna hii.
Cha kujutia, kwa nini umetamani mali za watu? Hilo ndo limekutia wewe kwenye matatizo.
Habari yako Kakoso?
Wanda, ni wewe?
Ni mimi mjinga ambaye nilikupenda na kukuamini. Lakini hatuwezi kuongelea hapa. Nifuate.
Wanda, na kuona umekaa mbele yangu, lakini bado siamini. Ni kama vile hakuna kitu kilichotokea.
Hakuna kilichotokea? Ulifukua kaburi langu Kakoso, na ukachukua kile ambacho nilikuzuia kuchukua, na ukavunja ahadi zote ulizoniahidi.
Wanda, sikuwa najua.
Ulikuwa unajua, ulichagua kutoamini.
Ni kweli Wanda, lakini nilichanganyikiwa. Nilihitaji maisha yawe mazuri, sikuona mbali.
Hilo ndo tatizo lenu. Mnapenda kuona leo tu, kesho mnaisahau.
Wanda, lakini nilikupenda. Hiyo sio uongo.
Ndio maana nimesema wewe ni mjinga. Ulinipenda lakini hukuniamini.
Ni kweli mimi ni mjinga, lakini siwezi kuwa mjinga mara mbili. Tafadhali, siwezi kurekebisha. Niambie nifanye nini?
Muda umeanza kuisha Kakoso. Sio kwangu tu, bali na kwako.
Tafadhali Wanda, sipo tayari kukuona ukibadilika kuwa kiumbe cha ajabu.
Tayari nimeshaanza kubadilika. Unavyoniona sasa sivyo utakavyoniona baada ya siku 7.
Wanda, nipe adhabu yoyote, ila sitamani kukuona ukiwa kiumbe cha ajabu. Sifanyi hivi kwa kuhofia maisha yangu. Rahasha. Nafanya hivi kwa sababu ya kumbukumbu nzuri juu yako. Tafadhali, naomba uniambie nini kinatakiwa kufanyika ili kuweza kurekebisha hili.
Sio rahisi hivyo. Maamuzi utakayoyafanya ndio yatakayoamua nani aishi na nani atakayepotea. Nadhani umeshaambiwa. Pona yako ni kuniwahi na kunitia kwenye chupa kabla sijageuka.
Wanda, sipo tayari kufanya hivyo. Sipo tayari.
Basi andaa moyo wako Kakoso. Usipofanya hivyo, hakuna atakayeweza kukusaidia.
Mama huyo, haya we asokufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo.
Ulienda wapi?
Nilimtoa yule kaka. Ameondoka.
Hebu niambie. Umeongea naye nini? Na wakati aliniona?
Nilimshawishi tu aondoke. Atakuja siku nyingine.
Wandera, umenisaidia sana. Inanibidi hii nyumba nihame kwa sasa, kwa sababu siwezi kuishi kwa amani kwa hali kama hii. Hebu niambie, mbona kama uko mbali? Wandera.
Samahani, ulisemaje?
Nimekuuliza hivi, uliongea naye kitu gani?
Hatujaongea mengi. Alikuulizia nikamwambia aje siku nyingine.
Umewezaje kumwambia kirahisi hivyo na akakuelewa ikiwa mtu anadai pesa zake?
Lala.
Kufa MKE ASIEKUFA MKE ASIEKUFA MKE ASIEKUFA MKE ASIEKUFA MKE ASIEKUFA.
Nimesinzia vipi? Mbona kama swali ya kawaida?
Yes, as you know, call me Super Genius Director Kakoso. Hii ni taarifa njema kwa wale mashabiki ambao walibahatika kuangalia Mpangaji Season 1, ambapo tulifanya episode ya kwanza mpaka episode ya 30, then tukapata uzuru na kuisimamisha. Mlilia sana na kulalamika kwamba mnahitaji season 2. Kabla ya kuendelea kukupa taarifa ambayo nimekuja nayo leo hapa, nataka kwanza nikukumbushe kuangalia baadhi ya matukio ya Mpangaji Season 1, alafu then tutakuja kuongea hapa.
Unawezaje kutembea na mtu ambaye unajua kabisa ni mchawi? Kama sio shenzi uliopitiliza ni nini?
Ameacha ujumbe wako hapa.
Najua alichokwambia.
Vidole.
Nikiangalia miili yenu imekaa vizuri sana kwa kafara.
Hawezi. Wewe unanichukuliaje mimi? Yaani ule pale ule dawa yake ndogo sana. Ni kumkamata na wahuni yule, tunamshenyetea kwa juu yule. Maana uchawi wenyewe kaanza juzi tu, alafu leo anataka kutukosesha.
Sisi huko inawezekana.
Muda wake utafika tu.
Sengu, nimeshachoka maisha ya kuishi bila ya amani. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo kuanzia sasa chochote kile ambacho unahitaji kukifanya, wewe kifanye tu. Tusitishane bwana, we vipi?
Jamani, hakuna mtu kunipa msaada hapa.
Hapo ulipo ndugu yangu, si kwa nguvu zako, hivyo chunga kinywa chako, usiwatukane wakubwa zako.
Yaani tukitaka kuzungumza tusimzungumzie hapa.
Bila shaka utakuwa umeangalia matukio ya Mpangaji season 1. Sasa taarifa njema ni kwamba mpaka sasa hivi tupo seti tunashuti Mpangaji season 2. Wale wazee wa mishenyento, wale wa mzidole mzidole hapa, tunaendelea kukutana nao tena. Muda wowote kuanzia sasa tutaanza kudrop episode ya kwanza ya Mpangaji. Lakini pia ni kwamba kwa wewe ambaye haukubahatika kuangalia Mpangaji episode ya kwanza mpaka episode ya 30 season 1, muda wako ni sasa. Ingia YouTube then nenda kaangalie Mpangaji episode ya kwanza mpaka 30, ili tutakapoanza kurusha episode ya kwanza msimu wa pili usio umebaki nyuma na kujiuliza what's going on, nini kilitokea, mbona sielewi story, kumbe haukuangalia msimu wa kwanza. Ebane, kuanzia sasa hivi make sure tu kwamba umesubscribe hii channel na ku turn on notification ili itakapokuja episode ya kwanza twende pamoja. See you, as you know, call me Super Genius Afrika Mashariki number 1. Wanda.
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo.
Wanda, nahitaji kurudi kuishi na wewe. Sihitaji hizi pesa wala sihitaji mali.
Huyu mbona arudi?
Kuwa na subira,
Lakini umesema Wanda kwa sasa hana nguvu ya kuua. Vipi kama akiamua kumfungia Kakoso sehemu, akasubiria siku mbili zipite na akaanza kuua? Hiyo imekaaje mganga?
omba Mungu isiwe hivyo.
Bora uliporudi. Afadhali umerudi.
Vipi, mmeonana? Ni nini maamuzi yako sasa?
Kiukweli mpaka sasa sina maamuzi yoyote.
Mimi naona kama inawezekana ni bora ningeliepuka hili. Lakini sintoweza kumweka Wanda kwenye chupa.
Hii baba kaa bwege eh? Kakoso, embu acha ujinga unajua. Yule sio mkeo tena. Kile ni kiumbe cha ajabu. Wewe mwanamke shetani kama yule wewe.
Sengo, usimzungumzie hivyo Wanda kabisa. Kama vile unamfahamu sana. Wakati wewe ndo chanzo cha kila kitu.
Lakini ndugu yangu, huu sio muda wa kulaumiana. Yaani sio muda kabisa wa kulaumiana huu.
Kumbe muda wa kulaumiana ulikuwa ni upi? Wakati ulipokuwa unampanga Mwasi aniibie na kunilamba kisogo na kujifanya unanisaidia, hilo ulikuwa ulioni?
Embu mganga, embu mueleze huyu, embu mueleze.
Kakoso, najua maumivu unaopitia. Pia najua nguvu ya mapenzi. Hakuna njia nyingine la kuepuka hili zaidi ya kumtia Wanda kwenye chupa. Na vizuri zaidi utapata utajiri kwa kufanya hivyo.
Kakoso ndugu yangu, ni kweli nimekukosea. Naomba unisamehe. Lakini mimi nahitaji kuishi. Mimi mwenzako nina ndugu wananitegemea mimi. Mimi mtu wa maana sana kwenye familia yetu. Fanya hivyo bwana, fanya hivyo baba. He. Ili begi limefikaje?
Pesa mlizoziba wewe na Mwasi ziko humo.
Sasa hapa zimefikaje?
Wanda ndo kazileta.
Lakini wewe baba wewe, wewe umesema Wanda sasa hivi ana nguvu wewe.
Nilisema hana nguvu za kuua. Haimaanishi ana nguvu kabisa.
Huyo.
Asiyekufa mama huyo, haya we asokufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo.
Wanda huyo. Wanda mama, pisi ya Kijerumani hiyo.
Una mamlaka kuwa hapa.
Kama sina mamlaka, mbona sasa niko hapa? Unafanya nini kuhusu hilo?
Asiyekufa MKE.
Lengo lako ni nini?
Sengo, nahisi bila wewe Kakoso asingevunja masharti niliyompa. Kwa hiyo nimekuja kukwambia mwenyewe uso kwa uso. Zikifika siku 7 Nitaanza na wewe, kisha atafata Mwasi. Na hakuna kiumbe chochote ambacho kimewahi kuishi chini ya hili jua kitakachoweza kukusaidia.
Ah, we Wanda, we mganga. Fanya kitu, fanya kitu mganga, fanya kitu.
Asikufa MKE asikufa MKE.
Inawezekana vipi bado una nguvu?
Unahisi unanifahamu vizuri mimi na jamii yangu, lakini huna unachokijua. Nikiamua naweza kuua wote humu ndani bila kunyanyua mkono wangu, ila nikifanya hivyo nitakuwa nimevunja masharti. Kwa hiyo usijidanganye kuwa sina nguvu, na mkae mbali kabisa na nilipo mimi, la sivyo mtasababisha mabaya zaidi.
MKE asikufa MKE asikufa. Asikufa MKE MKE asikufa MKE.
Sengo, natamani ningekuua sasa hivi, ila kukuua kabla sijabadilika itanifanya nitamani damu kila baada ya siku kadhaa, na matokeo yake nitaua watu wasiokuwa na hatia.
MKE asikufa MKE asikufa MKE asikufa MKE asikufa.
Nimekuletea begi la hela zilizokutoa utu. Chukua ukazitumia unavyoweza ndani ya siku moja iliyobaki. Uwaage ndugu zako vizuri, maana baada ya kesho hawatakuona tena.
Ah, Wanda. Mimi mwenyewe hizo hela mimi mwenyewe nimezulumiwa, nimetumia milioni 1 tu, moja tu.
Wanda, kama unataka kuua basi niue mimi, maana mimi ndio ambaye niliyofukua kaburi. Hawa hawana makosa.
Una mamlaka ya kuchagua nani afe na nani abaki. Mzimu wa kisasi utaamua wenyewe. Sitajisikia vizuri kuua, lakini hata mimi sina mamlaka ya kuzuia kile ambacho kinakwenda kutokea. Kama unataka kunifanya jini mtumwa na kuniweka kwenye chupa ili nisikuue, hii ndo nafasi yako.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa huyo.
Mwambie mganga wako akupe chupa unikamate sasa hivi.
Tafadhali Wanda, siwezi kufanya hivyo.
Basi furahia muda wako uliobaki.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa huyo.
Hayupo.
Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa mama huyo, haya we asiokufa baba huyo.
Haiwezekani. Haiwezekani Wandela kunibia. Hii haiwezekani. Wandela hawezi kunifanyia hivyo. Salio langu sifuri. Hii inawezekana vipi? Haiwezekani. Balansi zero na kwenye simu pia. Hapana. Au nitakuwa naota.
Habari, karibu huduma kwa wateja.
Huduma kwa wateja. Mnaongea na Mwasi. Ilikuwa shida yangu ni hivi. Kuna mtu amehamisha pesa zangu kwenye simu bila ridhaa yangu kwenda kwenye namba nyingine. Tafadhali, inawezekana kunisaidia kurudisha muamala kwenye simu yangu?
Bado siamini mnaposema kuwa Wanda sio binadamu. Licha kusikia kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe, lakini bado kuna maswali mengi sana yananitatiza. Vipi kuhusu wazazi wake ambao nilimwona nao walikuwa wakiishi nao kijijini?
Watu wengi huishi na watu wengine kama ni watoto wao waliowazaa, na ukikagua vizuri unakuta sio watoto zao. Naamini ukifuatilia vyema utaambiwa sio watoto wao kuwazaa. Inawezekana walikutana naye na kumlea kama mtoto wao.
Nimeishi na Wanda sio chini ya miaka 6. Hakuna kosa lolote baya aliwahi kunifanyia zaidi ya kunipenda na kunijali. Hata kipindi ambacho kila mtu aliniona nimepotea, Wanda bado alinitetea na kuwa karibu na mimi. Hayo ndiyo yawe malipo yake? Hapana, siwezi. Kama inawezekana, mpe hiyo kazi Sengo, mpe chupa na mwelekeze cha kufanya.
Kakoso, sio rahisi namna hiyo. Hata Sengo hawezi kufanikisha hilo bila kufuata taratibu zote. Lazima aende kaburini kwa Wanda, kachukue udongo uliomzikia, kisha aende nao alipokuwa anaishi Wanda, kwenye kitanda ambacho alikuwa analalia na Wanda, afanye tambiko lingine, na muda huo haupo, hasa ukizingatia anajua mnachokifanya.
Asharara. Kakoso ndugu yangu. Emfikiria mara mbili. Wewe pia una malengo yako kwenye haya maisha.
Uko tayari kuyaacha afutike ghafla? Emfanya hili ili tuishi. Tunahitaji nafasi ya pili. Wanda kama unavyosikia ameishi miaka 200 na zaidi. Mimi na wewe hata miaka 50. Miaka 50 tu hatujafikisha ndugu yangu.
Msengo, pole na samahani, lakini siwezi kufanya hivyo.
Sasa unaenda?
Naenda nje kuzunguka ili nisikie hewa ya dunia kwa mara ya mwisho.
Tafadhali kaka, lazima utakuwa na njia nyingine. Hebu angalia namna ya kunisaidia.
Nahitaji vifaa maalum,
Tunavipataje hivyo vifaa?
ni vya gharama sana.
Achana na mambo ya gharama. Kuna begi limejaa pesa hapa. Au umesahau?
Sengo, sawa pesa ipo, ila nani anaenda kununua vifaa usiku huu? Na unajua wazi Wanda yuko nje.
Mpigie mtu simu avilete tafadhali.
Unapenda sana kuishi, ila hupendi kuishi kwa kufuata taratibu.
Samahani na pole sana kwa changamoto uliyopitia, lakini baada ya kuangalia historia ya miamala yako sioni muamala wowote wa kuingia, kutoka au kutuma pesa kwa mwezi mzima.
Unasemaje wewe? Inawezekana vipi? Nimeweka milioni 8 siku chache zilizopita na nimefanya miamala mara kwa mara ya kutoa na kuingiza. Unawezaje kusema kwamba kwenye simu yangu hakuna pesa? Hii inawezekana vipi?
Asikufa MKE Asikufa MKE Asikufa MKE Asikufa MKE Asikufa MKE Asikufa Asikufa MKE.
Nini kinaendelea? Naota au nachanganyikiwa? Nini hiki? Au nitakuwa naota? Mbona kama sauti ya nyoka?
Asikufa MKE Asikufa MKE Asikufa MKE Asikufa. Asikufa huyo, asikufa huyo. Mke huyo, asikufa huyo, asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, mke asikufa mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere ye, mama yerere yerere.
MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo. Mke yerere ye. Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo. MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo. Mke yerere ye.
Umewezaje kufanya hivyo?
Siko mwenyewe.
Kumbe uko na nani?
Asikufa mama huyo, haya we asikufa baba huyo, mke asikufa mama huyo, hata asikufa baba huyo.
Huyu ndo mnamtegemea aokoe maisha yenu?
Umemtoa wapi huyu kiumbe?
Usiwe na wasiwasi. Yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia.
Naona unaandaa tambiko la kumfanya Wanda asahau baadhi ya watu waliomfanyia ubaya.
Nia yangu kuwasaidia hawa watu, si kingine.
Wewe sio wa kwanza kujaribu kufanya hivi. Nikusaidie tu kukwambia, wote waliojaribu kufanya hivi kabla yako walifeli, na bado wahusika waliuawa.
Wewe ni nani? Mbona una nguvu isiyoeleweka?
Kama huwezi kuvumilia nguvu yangu, unategemea kweli unaweza kuzuia mzimu wa kifo kufanya kazi yake? Acha vichekesho bwana mganga.
Ilele ile ile nyangorogoso. Ile ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso.
Unataka nini?
Hapa ni nyumbani kwa Pude au nimekosea?
Hujakosea, ndio hapa. Ila unataka nini? Kwa sababu mimi zile pesa rafiki yako alinipa mwenyewe na wewe uliona.
Mimi sijaja hapa kwa jambo hilo. Nimekuja hapa na shida ya Pude.
Pude hayupo, ametoka hapa, amevurugwa, pesa zake zimeibiwa.
Ameenda wapi?
Kaka, kwa nini unamtafuta ndugu yangu eh?
Niambie ameenda wapi? Ni muhimu sana.
Muhimu kivipi? Unajua pesa zake zilipo?
Ndio. Najua pesa zake zilipo. Na umwambie na Mwasi pia. Najua pesa zao zilipo.
Ziko wapi sasa?
Hilo wewe halikuhusu. Ninachokuomba afikishie kwanza hizi taarifa. Ikiwezekana hata sasa hivi.
Wewe inawezekana una matatizo ya masikio au akili. Nawezaje kukuambia sasa hivi aliyakuwa ametoka na hapa hawapo eh?
Kuna kifaa kinaitwa simu. Unaweza kukitumia kuongea na mtu hata akiwa mbali.
Muone vipi? Chefu, sasa sikia, nisubiri hapa hapa.
Nimejikuta nimelala hapo. Niliposhtuka niko peke yangu na mlango ulikuwa umefungwa. Cha ajabu sikuibua kitu chochote kile zaidi ya pesa zangu. Na Wanela sijamuona tena.
Hana simu.
Anatoa wapi hiyo simu? Aliniambia anatokea kijijini na wala hana mwenyeji katika mji huu. Na mwanaume mwenyewe alimtegemea ndio huyo alimuingiza mitini.
Yaani na ujanja wako wote Mwasi, ulikubali kabisa yule binti ametokea kijijini? Kweli wajinga ndio wali wao. Mwasi umeliwa.
Pude rafiki yangu, kiukweli sikumfikiria kama anaweza kunifanyia haya yote. Kwa sababu nilijua ni mwanamke mwenzangu. Nilimwamini kwa haraka baada ya kunieleza yeye anatokea kijijini.
Unataka nini tena Kicheko? Huyo nyoka umemuona?
Nyoka sijamuona, ila pesa zako nimempata aliye nazo.
Ujue mambo yako ya kijinga mimi wasipendi. Mimi nataka ukiniambia kitu, niambie kilichonyooka. Utani usiokuwa na maana sitaki kabisa.
Sasa dada Pude, utani kivipi?
Haya. Huyo aliyechukua pesa zangu ni nani? Na umempata wapi?
Jina lake huyu mkaka silijui, ila amesema ana pesa zako na za Mwasi pia.
Vipi? Kuna shida yoyote?
Mdogo wangu anasema aliyechukua pesa zangu amempata. Na anadai kuwa ndio huyo huyo aliyechukua zako.
Pude rafiki yangu, mimi mdogo wako simuamini kabisa. Namuona kama akili zake haziko sawa. Anawezaje kumpata huyu mtu kirahisi hivyo?
Halo.
Mwambie huyo shoga yako nimemsikia vizuri sana. Sasa mwambie mimi akili zangu ziko sawa kabisa, sio kama yeye pumbavu mmoja huyo. Sura baba yake, mwili wa mama yake. Alafu huyu mkaka yuko hapo nje. Vipi? Nimpe simu kama unataka.
Sawa, mpe.
Huyu hapa nakuja ongea naye.
Hello Pude.
Sengo.
Mbona ukomi wewe?
Sikomi kivipi?
Unajua haya yote yametokea kwa sababu gani? Ulimwamini Mwasi, mwanamke ambaye hata umfahamu vizuri, na ukaenda kumkabidhi pesa zako, na bado umeona haitoshi, umeamua kumwamini kiumbe kingine cha kike ambacho hata hukijui vizuri na unakileta hapa, alafu kinatupangia mambo ya kufanya.
Ni kweli. Huenda kwa upande wa Mwasi nilikosea, lakini kwa Wandile sidhani kama nakosea. Amenionyesha nguvu kubwa sana toka nimeonana naye. Yaani kiufupi namwamini kwa 100%.
Labda uko sahihi, ila nataka ujue mambo anayofanya sidhani kama atakuokoa kwa jinsi unavyofikiria.
Asante kwa kujali, lakini pia asante kwa kuweza kumwamini na kumwacha afanye matambiko hapa kwako. Ila naomba uniamini kwenye hili.
Mimi sijamruhusu na sina namna ya kufanya, lakini pia sina nguvu ya kumtoa. Hata wazee wamehama tangu alivyoingia mule ndani. Kakoso, hili sio jambo la kawaida.
Nakuelewa, ila naomba umvumilie. Lakini pia Sengo yuko wapi?
Ameenda kuwatafuta Mwasi na Pude.
Pude ndio nani?
Ni mtu mwingine alokula pesa ya Wanda kwa dhuluma. Dhahabu zilizobaki za Wanda bado unazo?
Ndiyo ninazo.
Najua unamwamini sana Mwandile, ila usisubutu kumpa hizo dhahabu mpaka umuone Wanda amerudi kawaida.
Kwa nini?
Wewe elewa hivyo tu.
Ngoja nikwambie kitu. Hiyo ndio sababu pekee inanifanya nimwamini sana Mwandile. Nyinyi mnaongea kwa kufunga funga sana vitu.
Ni sawa Kakoso, ila huo ni ushauri tu ambao nimekupa.
Yuko wapi mkaka?
Yuko ndani humo.
Pude rafiki yangu, hauna jirani yako ambaye ana nguvu nguvu bouncer? Endapo mambo yameenda kombo atatusaidia.
Da? Kwa hiyo wewe dada wewe unanichukulia mimi kama mtoto wa kike vile nimevunjwa, si ndio? Kwamba mambo hapa yakiharibika siwezi kufanya chochote kile, si ndio? Watu wengine mnataka lawama nyinyi.
Nisamee kakaangu, wala mimi sikumaanisha hivyo ulivyofikiria wewe.
Uko unamaanisha hivyo wapi wewe? Nimekusikia kwa masikio yangu ukiongea kwenye simu ya dada Pude. Unamuuliza, hivi huyu ndugu yako mzima kweli? Hayupo crazy? Wewe unaniambia mimi niko crazy, unanichukuliaje? Eh? Ah, umenikwaza.
Sawa basi. Haya, ishia hapa. We baki hapa nje. Ukisikia kelele tu njoo tusaidie. Mimi nakuamini na nakutegemea sana kakaangu.
Kunikimbia kote kule Mwasi kumekusaidia nini? Ona sasa umerudi kwenye mikono yangu.
Hatujaja kwa ajili ya hayo. Pesa yangu iko wapi?
Kwa bahati mbaya naweza kusikia vitu vinavyozungumzwa mbali sana na nilipo, na ni moja kati ya nguvu nilizopewa. Na nimekusikia kuwa hauna imani na mimi. Pia nimekusikia kuwa uwepo wangu hapa si hiari kwako. Ila nisamehe kama nimeingilia kazi yako. Ila ili mambo yangu yaende sawa, natakiwa kuwa na imani na ninachokifanya. Kwa sababu huamini kinachoendelea hapa. Naomba utupishe.
Sina imani na huyu kiumbe.
Samahani mkuu, najua kama tuko sehemu yako, ila nilikuwa nakuomba umpishe ili aweze kufanya kazi yake. Nitakulipa vyema pindi kazi itakapokamilika.
Pesa hainunui kila kitu. Kuwa makini.
Nipe mkono wako.
Mke huyo asikufa huyo, asikufa mama huyo, haya we asikufa baba huyo, mke asikufa mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere ye, mama yerere yerere ye.
Ngivula igiza, ngibiza amandila, izobofo zivuruke, endelea ivuruke. Igiza lidangane, amandla avuke, ape fanulo atubere. Chukua iko kisu. Maisha yako na ya rafiki zako yanategemea hicho kisu.
Natakiwa nifanye nini?
Unatakiwa umchome Wanda na hicho kisu kabla hajabadilika kabisa.